Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wajaba alaina ta'lam ma hitaju fil ahkam, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafana sayyidina awwal wa ala akhiri wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada wapenzi wafuatiliaji, watazamaji, wasikilizaji wa Nadua Online TV, leo biiznillah taala tutazungumza miujiza ya Masjal na Bazjar, yani jina la tano na jina la sita. Nitalizungumza kwa pamoja kwa sababu majina haya mara nyingi sana yanaenda pamoja na ni majina ambayo biiznillah taala na yao ni majina yenye miujiza mikubwa. Kama tulivyozungumza, majina Barahatia ni majina yenye siri nzito, yenye siri kubwa na ni elimu pana sana. Hivyo tutafundishana hivyo kidogo kidogo, ili mradi tuweze kuelewa zaidi. Ingawa kwa yote yana faida nyingi, lakini moja moja nayo ina faida nyingi. Lakini ninajua kwa hivi nimeamua kufundisha moja moja ili tuweze kustafidi zaidi na zaidi. Aliyakuwa tutapomaliza majina yote 28 na tukayamaliza, kuna hayo mawili ambao kuna kauli ninasema yako 30. Kuna jina moja la khadimu wake ni khadimu wa Barahatia nzima, nayo ni jina la 29, lakini na kuna jina lingine na la 30 insha Allah, kwamba tutakwenda kumalizia na lao na matumizi yake, lakini tutakuja kufundisha. Lakini niwaambie Barahati hii kwa faida tu ya kuaibia kidogo, Barahati unaposomwa huwa yanashuka malaika wengi, inashuka mahadamu wengi. Kwa hiyo ukihitaji kufanya vitu ambavyo vya kuhusiana na kirohania au kitarasimu, inapendeza kwanza uanze kusoma Suratul Fatiha 3, unaosoma Ayatul Kursi 1, usome Barahati, soma hata mara 7 au mara 11. Alafu kisha hapo mswalie Mtume mara 10. Kisha kama unataka kufanya dua yako fanya, kama unataka kufanya kuandika tarasimu andika, lakini zingatia muda. Kwa hiyo utapofanya hii bismillah, hii Suratul Fatiha 3, Ayatul Kursi 1, ukasoma Barahati 7, ukasoma na usalia Mtume mara 10, pale umeshusha viumbe wengi na malaika wengi sana watakuja kwa ajili ya kwenda kusaidia kile ambacho wewe unakifanya. Kwa hiyo biiznillah taala tutafundishana hivyo kidogo kidogo, lakini tutakuja kuona huko mbele zaidi unatumiaje kwenye swala ya mambo mengi mengi tu na swala mengi. Kwa hiyo tuzidi zaidi, lakini tujitahidi sana tununue vitabu, kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo jina la kwanza limeandikwa, jina la pili limeandikwa, majumua yake yote imeandikwa, majumua jina na jina imeandikwa. Kwa hiyo tunaponunua vitabu hivi, mfano hivi ninavyosema nunua Safina Nzito, kwa hiyo unaenda kupata elimu nyingi. Na tukumbukeni kwamba mwalimu naye ni binadamu. Sijajua uhai wangu Mwenyezi Mungu ameujalia mpaka lini, lakini nikiwa nasema nunua vitabu nikiwa namaanisha kwamba hivi vitu ambavyo tayari vimeshaandaliwa. Kwa hata kama Mwenyezi Mungu amenijalia mtihani ama muda wangu umeisha, itakuwa itakurahisishia na wewe umepata walau faida mbili tatu. Lakini ukitegemea mimi nitajifunza tu hivyo hivyo, inshallah jifunze tu hivyo hivyo. Lakini naamini hii njia ya kuandika vitabu inakuwa ni rahisi sana, lakini unapata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kama hivi nasema nunua Safina Nzito, vitabu vina mambo mengi. Nunua, yani kitabu mimi nikiandika ujue kina faida nyingi sana. Kwa kuna vitabu ya miujiza ina nao, lakini vitabu vingine inshallah. Sasa al-ism khamisu Masjal, jina la tano katika la Kibarahatia linaitwa Masjal. Usomaji wake nasema hivyo Masjal, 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 Masjal. Kwa hilo ndio jina la tano. Anasema man khawasihi ama kataba fi fanajani au tabqi saba marati wa aktubu ma asmi atayatir zamani ya mahu wasqama almar'ati almu'aqad an alhabli yani habli saba marati fi saba ayami baada taharaha min alhaidi wa jamaa zawjiha hamalatuhu biiznillah ta'ala. Kwamba hili Katika khawasi yake, ili jina la Masjal khawasi yake kubwa kabisa, uchukue chombo mfano sahani ya udongo, utachukua sahani chombo kama vile, liandike Masjal Masjal, iandike mara 7. Na nilizungumza katika uandishi huu uandike mara mbili mbili, uandishi ni mara moja, ila katika kusoma ukiambiwa mara mbili ujue soma mara 4. Sasa utasoma mara 7, utaiandika hiyo mara 7 Masjari katika chombo, mfano sasa udongo, ma ismiha twayatwili, pamoja na hilo jina la huyo khadimu wake, ili jina linaitwa Twayatwili, kama hivyo ambavyo unaliona hapo. Hili jina lao chini yake utaliandika mara 8, kisha utaweka maji mule mengi mengi, utaweka maji hata lita 1 au utatia tu maji ili yaloane mule, utateka kwenye chupa, kisha utajaza na maji mule lita 1. Sawa sawa. Sasa yule waskamar atili almuaqama, utampa mwanamke yule ambao amekuwa tabu, hawana matatizo juu ya kushika ujauzito. Yaani kuna wanawake ambao wale shida sana kushika ujauzito, ndio utaenda mpa hayo maji, atakunywa 7 marati, atakunywa mara 7 fi 7 ayami, katika wa muda wa siku 7. Kwa hapa kuna khawasi mbili, unaweza ukamwambia hanywe kwa kila siku asubuhi au kwa kila siku usiku, manake hanywe mara 7, lakini hanywe kwa siku 7. Kwa hiyo unaweza kumwambia hivyo, au anywe tu kwa kutwa moja, ahakikishe katika yale maji yake amekunywa hata vijiko vijiko, lakini anywe siku 7. Lakini baada taharatiha min alhaidhi, baada tu ile akimaliza hada yake akaoga, amaliza siku zake kutumika vizuri, akaoga, ndo hanywe hayo maji. Kisha kama atakutana na mume wake au akafanya tendo la ndoa na mumewe, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atamjalia kupata ujauzito. Kwa hiyo mwandikie hivyo inshallah. Lakini man taraha kula yawma 50 mara taba Allahu alayhi min dhunubi wa razaka ziyadatun qabra sallallahu alayhi wa sallam qabla mautiha wa nala mahuridu adhim wa habba kula mayara, kwamba inakwambia na hili lenyewe ukawa unasoma kwa kila siku hii masjali masjal masjal masjali mara 50, sawa. Ukishamaliza kusoma ukatubu, Mwenyezi Mungu hatakusamea madhambi yako. Faida yake ya kwanza. Warasaka Allahu ziada, Mwenyezi Mungu atakuzuruku sana ziada kheri min kaburi, katika kaburi lako. Yani utapokufa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, manake kaburi lako litakuwa lina nuru, utapata adhabu za kaburi. Yani maisha ya kaburi yako yatakuwa yana rehema au mazuri, sawa sawa. Lakini vile vile utamuona mtume kabla mautihi, utamuona mtume Mwenyezi atakujalia mauti, yani kabla hujamuona utamuona hata kwenye ndoto na vitu vingine. Lakini huo na utaratibu wa kujisomea somea, huu unadumu nayo, yani unasoma kila siku, unasoma, unaweza kukaa 40 unasoma hivyo hivyo, kwa unajisoma soma, lakini kila siku usome kwa kila siku mara 40 mara 50. Kisha wanala mayuri manturidu, utapata vitu vingi sana ambao unavyotaka. Labda una shida labda kuolewa, una shida ya mtoto, una shida ya cheo, una shida ya biashara, una shida yako zile ambazo unazozipenda. Wahaba kula mayara, na vile vile utapendwa na kila unaonana naye. Yani utasikia tu watu wanakupenda, wanakuzungumzia vizuri na vitu vingine. Kama ulikuwa na tatizo ama unataka watu wakukubali labda makazini na sehemu zingine, ambao wewe dumu sana tu kusoma masjali masjali, utaona miujiza yake. Lakini Mwenyezi Mungu kwa madhambi uliyokuwa nayo, basi atakusamehe na atakuruzuku mambo mazuri sana katika kaburi. Hiyo hiyo faida yake ukaisoma tu hiyo mara 50 biiznillah taala. Katika jina la sita ndio tumesema Bazjal. Hii la tano linaitwa Masjal, la sita linaitwa Bazjal. Nasema Bazjal, Bazjal. Al-ism sadisu inaitwa Bazjal. Khasihi, katika faida yake anasema man kataba fi warqa al-hamraha qabla tulu shamsi yawma khamisi qabla an takallama ma ahada wa dhakara hajatihi thumma alaka warqa fi al-bahri qada Allahu ta'ala fi jama'ah wa hadha ismu huwa allazi sadaqta fihi zuhrati ila sumah. Anasema ukachukua karatasi nyekundu ukaiandika hilo neno Bazjari kabla ya kutoka kwa jua, yani kabla jua lijachomoza siku ya Alhamisi, na kabla hujaiongea na mtu yeyote. Sawa sawa. Kisha ukishaandika lile, taja shida yako au andika pale manunuzi yako.
Kisha ile karatasi nenda kaitupia kwenye bahari. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapata chochote unachokusudia. Ukiomba Mwenyezi Mungu akujalie elimu utapata. Ukiomba Mwenyezi Mungu akujalie kipato utafungukiwa. Ukiomba Mwenyezi Mungu akujalie cheo utapata. Ukitaka Mwenyezi Mungu, yani taja ile shida yako tu pale, andika tu Basjari, basi taja shida yako pale, afu nenda kaitupie kwenye bahari. Utaona ajabu sana. Waman akhadha juz'an min maha wa aza alayhi thalatha hasarati mirhu wa qara alayhi mazal basjar wa asaha zalika musuhrati wa maqudati wa ghasrati bihi raha sahrati wa naj'a qadahu bi iznillah ta'ala. Lakini nyingine kuna unaambao ukichukua tu punje zile za ukachukua punje za chumvi za mawe, ukachukua zile punje nyingi nyingi, alafu kisha ukazisomea masjal basjal masjal basjal masjal basjal mpaka mara 66, kisha ukatia na maji mule, utatumia kuoga. Lakini utumiaji wake wa kuoga, unaoga kwa kutumia, unajimwagia tu kichwani tu, yale maji yanashuka chini hivi. Kama huyu mtu alikuwa na uchawi utaondoka. Huyo mtu labda alikuwa amefungwa atafunguka. Huyu mtu alikuwa na nuksi atatoka. Anataka kusafishwa nyota inasafika. Lakini vile vile hii basjali masjali ukasomea tena mara 66 katika maji vile vile, kisha ukamwagia katika mji wako wote. Kama kuna sehemu watu walifukia uchawi, basi kitaonekana ama utakufa. Lakini ukufaji wake, kama utakufa, unawezekana ukaona nyumbani kwako hapa akafa, akakuta hata jongoo amefariki. Yani ujue tu kwamba kulikuwa kuna uchawi, au kuna kono amefariki, au kitu chochote utakuta kimeanguka tu, ukashangaa labda ameanguka hata nyoka amefariki, basi ujue hiyo sehemu kulikuwa umewekwa uchawi au na vitu vingine biiznillah taala. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo sana na tunatakiwa sana watu tuvifahamu. Naam, biiznillah taala, na nadhania katika majina la sita, la tano na la sita tutaishia hapo kwanza. Tutakuja kujifundisha jina la saba ambalo linaitwa Tarqabe biiznillah taala siku nyingine. Lakini ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, usisahau kutangaza sehemu mbalimbali, kuambia ndugu zetu mbalimbali waweze kufuatilia Nadua Online TV. Lakini na wewe usisahau kupata vitabu vyangu kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na maradhi ya kichawi, maradhi ya kishirikina, majini, uchawi uchawi na vitu vingine. Kariakoo pale utafika pale kwa mtoro, utaenda kumwambia naomba kitabu cha Mwalimu Libuka kinaitwa Maajabu ya Chiketu na Tiba Mujarabu. Mule ndani ya kitabu nimefundisha dalili zake, nimefundisha sababu ya kupata, jinsi gani ya kujikinga nao, tiba ya namna nyingi ya mitishamba, ya mafusho, ya mafuta, nimefundisha mule ndani na Qur'ani na vitu vingine. Kwa hivyo vitabu unaweza ukachukua mtu wowote na ukaweza kutibu mashaitani ya namna yoyote yale ya kutupiwa na vitu vingine. Kama umehangaika sana na mashaitani, umetupiwa, una miuchawi na vitu vingine, basi endelea kupata hivyo vitabu. Lakini usisahau kutuma neno niunge katika grupu langu la WhatsApp, utapata pale uweze kujiunga na wenzako kwa ajili ya kwenda kujifundisha tena masomo kule mengine mbalimbali ambapo natuma kwa njia ya message. Lakini vitabu vyangu hivi ambavyo nimevizungumza vipo vingine, mfano kama unavyozungumza kitabu cha Inna Anzalnahu, hichi ni kitabu ambacho kinauzwa kwa mtandao. Usipate shida kwenda Kariakoo, nipigie tu simu mwenye shehe, naomba kitabu, unanitumia pesa na kutumia. Vitabu cha Safina na cha hivyo hivyo, unatuma pesa unatumiwa. Lakini hii Safina vinatoka vitabu vinne kwa pamoja, ingawa kila siku nasemaga tu ni Safina, kwamba kuna kitabu kinaitwa Safina, kuna kitabu kinaitwa Ngome ya Tiba, kuna kitabu kinaitwa Elimu ya Ajabu na kitabu kingine kinaitwa Miujiza Mikubwa Sauti ya Yasini. Kwa hivyo vitabu ni vikubwa vyote kwa mambo yake ni mazito mazito, yani masuala ya tarasimu, masuala ya kesi, masuala ya mivuto, masuala sijui ya mawezi. Nimekusanya baadhi ya vitu vingi sana kwa njia tofauti tofauti. Unataka makadimu, unataka nini, hawasi mbalimbali za Qur'ani, za mitishamba, ndani ya vile vitabu vinne nani. Kwa hiyo kitabu kimoja ukihitaji kimoja unauzwa kwa 30,000, lakini vinne vyote wewe unauziwa tu kwa 70,000. Kwa hiyo kama uko tayari hapo unatuma tu 70,000 yako, unapata vile vitabu bila shaka yoyote, utaenda kujipatia elimu nyingi sana. Kwa hiyo nimeandika vile vitabu kwamba ingawa bado sijamaliza kufundisha mambo mengi, lakini najua hata kama kesho nikafa, najua Mwenyezi Mungu nimefanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia ndugu zangu mbalimbali, kwamba utaweza kujifungua, utaweza kujisafisha na vitu vingine biiznillah taala. Kwa hivyo vitabu vyote vinauzwa tu kwa njia ya mtandao, kwamba unatuma pesa zako unatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Kokote pale ulipokuwepo, vile vitabu unaweza kuvitoa na ukaendelea. Nimefanya hivyo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo mwenyewe tu imani yako mwenyewe, basi utaenda kupata vile vitabu na vitaenda kukusaidieni sana sana biiznillah taala. Naam, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Lakini niwakumbushe kwa wale mara wa kwanza kabisa ya kuonana na Nadua Online TV kwamba kuna Bi Zainabu ambayo yeye ni daktari.
Mtaalamu, naweza nikasema professional, kwamba ni mzuri kabisa katika masuala ya lishe, dawa hizi za mitishamba na yeye anatumia, lakini kwa njia ya package, au anakufundisha jinsi gani unaweza kutumia kutibu magonjwa sugu, magonjwa sugu mbalimbali, lakini zile anakufundisha labda mfano labda gonorea ikoje, kaswende ikoje, una vidonda vya tumbo vipoje, vina dalili gani, haina ngapi, pressure zikoje, unataka ufanye nini labda una sukari, ufanye nini wewe una stroke, ufanye nini labda una kansa, una tezi dume na vitu vingine kama hivyo. Unakuta mtu ana unene kupita kiasi, wengine wana unene kiasi kwamba imefika wakati hadi zile sehemu zao kwamba yeye ni mwanamke au ni mwanaume hazionekani. Kwa hiyo ataenda kukusaidia jinsi gani unaweza kupunguza huo unene, au ataenda kukusaidia kutibu maradhi kama hayo pressure, maradhi ya sukari, maradhi ya ini, maradhi ya moyo. Kuna watu wana bawasiri kiasi kwamba wanashindwa hata kukaa chini. Kwa hiyo na vitu kama vile yeye ambao ndo amesomea zaidi, amesomea kwa njia ya kisasa na atakwenda kukufundisha na vitu vingine, kwamba hivyo vitu vyote huwa mimi navifundisha, lakini yeye anaenda kukufundisha kwa njia ya kitaalamu zaidi, kwa kisasa. Sisi huku mimi nadili sana na masuala ambayo yanahusiana sana na kichawi, napenda hivyo vitu, mashaitani, watu mifungwa na vitu vingine, kwamba yeye amedili sana na kitu fulani na mimi nimedili sana na kitu fulani, ingawa naweza nikakwambia dawa ngili ni hichi na Mwenyezi Mungu akujalia unaweza ukapona, lakini kuonana na daktari ambaye anaweza akakufundisha. Unajua kuna watu wengine wana sukari alafu anakula vyakula au anafanya mambo ambayo kila siku yanaongeza sukari, mwisho wa siku mtu anakuja na stroke, anapata vitu vingine. Unakuta mwingine ana vidonda vya tumbo, lakini au mwingine ana maganzi mwilini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawezi jinsi gani kuweza kujihudumia. Sasa utaponana na Bi Zainab ataweza kukufundisha kwamba vizuri zaidi. Mpigie simu kwa hizo namba ambazo unaziona hapo 0713 81 85 86, na hii namba yake ni ya WhatsApp. Na kama unahitaji huduma zake, sio kwamba eti uwe Tanzania tu au uwe tu Dar es Salaam, hapana. Ni Tanzania karibu mikoa yote huduma zipo, kwa sababu hii ni kampuni kubwa, kwamba sio namzungumzia Zainabu, yani namzungumzia Zainabu. Hii ni kampuni ambayo yeye inachukua dawa zake inatengenezwa kwa mfumo mzuri, ni dawa zote za mitishamba zimetengenezwa mfumo vizuri. Unaweza kupata za poda, unaweza kupata za unga za kawaida tu hivi, unaweza kupata za vidonge, lakini yote ni mitishamba ambayo dawa hazina kemikali, hazina nini. Kwa hiyo kama wewe umehangaika muda mrefu, una bawasiri, una vidonda vya tumbo, una vidole tumbo, sijui una goita, una sukari, una pressure, una ini, una magonjwa mengine yale ni sugu, una unene kupita kiasi, una shida kuzaa, una labda fangasi, una tezi, usipate shida kwenda kufanya operation. Ziko njia ambazo zimeelekezwa bila shida yoyote, na unaweza kwenda kufanikisha tena kwa haraka zaidi sana. Kwa hiyo cha msingi ni kumtafuta yeye mwenyewe kwa namba zake hizo, lakini usisahau kumwambia naomba niunge kwenye grupu lako, kwa sababu yeye kila siku kule anafundisha, naenda kukufundisha vizuri sana. Lakini kwa wale ambao wenye shida, unakuta mna mtu anajui kwamba kuna kupizi kukoje, anafundisha jinsi gani masuala ya ndoa yakoje, jinsi gani unaweza kukutana mwenzio na akapata ujauzito, kwamba si kwa sababu mtu unaweza kukuta ndani tu ataka kujibia na kweli, unakuta mwanamke labda hajafika kileleni, mwanaume amefika kileleni. Kwa hiyo ataenda kukufundisha ambao unakuta kuna mtu mwingine anakuta mwanaume labda ana maumbile makubwa, mwanamke ana maumbile madogo, au mwanaume ni bonge zaidi, mwanamke ni mwembamba. Unakuta ile contact yao, uwezo wao wa kufanya tendo la ndoa hadi likakaa vizuri, unakuta ni shida. Kwa hiyo unapoenda umpigie, mwelekeze kiundani zaidi kwamba mimi nina matatizo haya, matatizo haya, matatizo haya, naomba unisaidie. Vile ataenda kukusaidia. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemjalia na kipaji kizuri cha kuelekeza na kipaji kizuri cha kufundisha, na nimeona ni mtu sahihi sana na sana na sana kuweza kwenda kutusaidia. Kwa hiyo Nadua Online TV ni sehemu ambayo ya kwenda watu kufaidika, ni sehemu ya watu kwenda kunusulika na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo lazima nifundishe mimi kama mimi, lakini bado kama kutakuwa kuna mtu mwingine sahihi ana jambo lingine sahihi, lazima nimuelekeze. Kwa hiyo na yeye ana grupu lake, utamtumia neno niunge, au angalia chini ya hii video utakuta link yake, ukidomaza tu utaingia kabisa katika grupu lake kwenda kujiunga sehemu sahihi kwa kwenda kupata maelezo mbalimbali. Lakini usisahau kunipigia mimi mwenyewe kwa namba 0655959594, na hiyo ndio namba zangu za WhatsApp na masuala mengine mbalimbali. Kwa wale wanahitaji vitabu wataniambia nahitaji vitabu, kwa wanahitaji kuungwa wataniambia nahitaji kuungwa. Lakini kama utakuwa na swali, hoja, ushauri, maoni, utacomment hapo chini na vitu vingine utakwenda ili mambo yaende vizuri. Nadua Online TV, Mwalimu Libuka, salamu alaykum.